Shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba ni pamoja na huyu hapa anaitwa Ahazi. Leo tumekutana hapa Mbeya. Ahazi, mambo vipi?
Mimi niko poa.
Kwanza mmekuwa matokeo sio mazuri ambayo hayakubaliki kwa siku ya leo. Mashabiki kama nyinyi ambao mnasafiri na timu hii, kitu mnaipokea?
Ya, tumepokea ni matokeo mabaya kwa sisi Simba. Simba ni klabu kubwa, hasa mashabiki huwa hawafi moyo. Shabiki kwa mfano mimi natoka Dar es Salaam na kuja Mbeya, nategemea ni matokeo ya ushindi. Tunapopoteza mechi inatuuma, lakini pia Prison imecheza vizuri na wako chini kabisa, walikuwa wanataka kushuka daraja. Simba wameingia na mpira wa kucheza kwa kutokuwa na kupoteza chochote, lakini Prison leo walikuwa kama wako kwenye fainali vile, ndio maana wamecheza mwanzo mwisho. Kwa hiyo mimi nawapongeza Prison kwamba tukutane tena msimu ujao ambao sisi Simba sasa tutakuwa tumekuja vingine.
Unakubaliana kwamba Prison walikuwa wamepania mchezo au ni swala tu la mchezo leo haukuwa mzuri kwa upande?
Hapana, Prison walikuwa wamepania mchezo, kwanza walikuja na attention, wako mwishoni na walikuwa wanategemea kabisa kwamba leo lazima tutoke na matokeo. Ndio maana wameanza, wamecheza mpira vizuri. Mimi nawapongeza mpira waliocheza huu, wao wanacheza hata msimu ambao wanakuwa hawajashuka daraja. Lakini pia na washauri kwamba Prison wasicheze tu na Simba na Yanga, wacheze hata na timu zingine. Wanapokutana na EF wacheze nao vizuri ili matokeo wao wanapata ya chanya.
Wao wamekuja full mziki, lakini nyinyi mlionekana kama baadhi ya wachezaji wenu mmewapumzisha. Hii labda imeleta action, tension yoyote katika mchezo leo?
Ndiyo, hii imetugharimu kwetu sisi Simba, kwanza wachezaji waliokuwa wameingia na wale wachezaji ambao wako nje. Kwa mfano nafasi alizozipata pale Kagere, wangekuwepo na Sako leo ingekuwa ni nzuri zaidi. Ndio maana imetugharimu kiufupi.
Basi sawa, haina shida, tukutane Songea.
Asante sana.
Kawaida tu sehemu ya mchezo.
Mchezo kwa kiasi gani? Nyinyi Simba ni timu ambayo ina renki kubwa, timu kubwa mnakuja kufungwa na timu ambayo inakaribia kushuka daraja.
Mwisho wa siku wote ni wachezaji, sio? Ewa, kwa hiyo ni kawaida, kuna wakati Barcelona anafungwa na Mallorca, inatokea.
Lakini mbona kama baadhi ya mashabiki wa Simba wamekuwa wanamshushia lawama kocha?
Tumetofautiana uelewa wa mashabiki, lakini kwangu mimi ni swala la kawaida tu, inatokea, ni mchezo wa mpira, wote wanaume,
Kwa hiyo mmelizika na matokeo ya leo?
friendly kabisa.
Hamna mtu yote ya kumlaumu.
Unamlaumu nani? Pale wameingia wanaume 22, sio? Wote wanataka matokeo, na matokeo ni mangapi? Matatu: kushinda, kudraw, kufungwa. Kwa hiyo
Lakini kama mkuyategemea matokeo.
hatukuyategemea kwa sababu of course kila mmoja anaingia uwanjani anakuwa na nini? Ana lengo la kushinda.
Yaani kwamba hivi kichaa anakuwa kichaa miaka 4, anakuja anapona, lazima asherekee. Sisi binafsi tumefurahi, maanake tunapokezana kijiti. Umeona? Yaani kuwa ubingwa miaka 4 ni kitu cha furaha sana. Lakini sasa anapochukua mwenzetu lazima tumpongeze. Kwa sababu nini? Anasherekea amepona kichaa. Wewe una kichaa miaka 4. Leo hii unapeleka kwa mganga wa kienyeji unapona. Hebu ungekuwa hata ni wewe unafurahi au unachukia? Lazima ufurahi. Kwa hiyo kichaa kafurahi, amepona, hamna shida. Sisi tumeamini kama ipo ipo, haipo.
Kwa hiyo mmelizika na matokeo ya leo.
Tumelizika na matokeo leo. Tunajipanga mwakani, hamna shida.
Vipi mchezo wenu dhidi ya Mbeya Kwanza ndio ile kucheza huko Songea?
Yes, tutacheza kadri ya uwezo wetu, tutashinda.